Na leo nitakuwa na ujumbe unasema umuhimu wa kujitathmini.
Today I have a message that says the importance of thinking of self.
Hebu sema umuhimu wa kujitathmini. Sema tena. Sema tena kwa sauti yako. Sema umuhimu.
The importance.
Sema umuhimu wa kujitathmini.
The importance of thinking on yourself.
Ndio. Tumekuwa wepesi wakati mwingine kama watu ambao tunataka kufanikiwa katika biashara zetu,
We are simple at times. As people who want to success in our business,
kwamba tunatathmini biashara zetu kama zinafanikiwa au la.
We assess if our business are progressing or not.
Tunaangalia wakati mwingine baada ya miezi 3 biashara imefanikiwa haijafanikiwa.
We look after 3 months if it has progressed or not.
Tumepata faida, tumepata hasara, au tumerudisha tu ule mtaji.
We've got profit or loss, or we've just brought back the capital.
Lakini pia wakati mwingine tunafanya tathmini baada ya miezi 6 au baada ya mwaka.
At times we assess after 6 months or a year.
Ni ufahamu mzuri na ni akili mzuri kwa mfanyabiashara anayetaka kufanikiwa.
It is a good mind for a businessman who wants to prosper.
Kama unafanya biashara alafu huwezi kutathmini biashara yako
If you're doing business and you don't assess your business,
kwamba inafanikiwa au haifanikiwi, basi utakuwa unafanya kazi kwa hasara au unafanya kazi ambayo haujui unakotoka au unakoelekea.
if it's prospering or not, You'll be working and not knowing where you're going to or where you're from.
Lakini vivyo hivyo kwa sisi watu wa Mungu,
But the same, to us the people of God,
tunahitaji pia kujitathmini maisha yetu
we need to assess our lives.
kwa kipindi hiki ambacho tunakaribia kufunga mwaka.
In this time as we're concluding the year,
Kwa mtu anayetaka kuishi kwa faida,
to someone who wants to live in profit,
hasa kwa mwaka ujao, ni vema sana ukatathmini maisha yako huko nyuma.
especially for the next year, it is good to assess your life before.
Umetembeaje katika njia za Mungu?
How did you walk in the ways of God?
Umemtumikiaje Bwana kwa nguvu zako, kwa akili zako na kwa mali zako?
How did you serve the Lord in your strength, by your mind, and by your property?
Wapi ambapo ulimpendeza Mungu?
Where did you please God?
Wapi ambapo ulikorofisha mbele za Mungu?
Where did you go wrong before God?
Wapi ambapo ulitiwa moyo na wapi ambapo ulivunjika moyo?
Where were you given heart? And where were you heartbroken?
Lakini pale ambapo ulivunjika moyo, ulichukua hatua gani kujisukuma kuendelea?
But where you were heartbroken, what step did you take to move on?
Hivi ni vitu vya msingi sana vya kutathmini.
These are important things to assess.
Kama utashindwa kujitathmini namna hiyo, kuna uwezekano mkubwa mabaya yote ambayo uliyabeba mwaka 2020 unaweza kuingia nayo mwaka 2021.
If you fail to assess it like that, there is great possibility all the evil that you carried in the year 2020, you may get them in the year 2021.
Na ukiingia nayo mwaka 2021,
When you get with them in the year 2021,
yanaweza yakawa ni tanzi kwako la kutokufanikiwa.
they may be a source of you of not prospering.
Yanaweza yakawa ni kizuizi cha kutokufanikiwa kwako.
They may be a blockage of you not to prosper.
Kwa sababu hiyo, kila mmoja wetu leo majira haya awe tayari kujitathmini.
Because of that, each one of us at this moment should be ready to assess themselves.
Njia rahisi ya kujitathmini ni hii.
The simple way to assess yourself is this.
Ni hii.
It's this.
Maisha yangu kuna mahali nimemkosea Mungu.
In my life, there's a place I've wronged God.
Tuangalie kwanza makosa.
We should look at the wrongness first.
Unapoangalia makosa, ndiyo unakuwa na nafasi nzuri sana ya kumpendeza Mungu.
When you look at the wrongness, you have a good chance of pleasing God.
Narudia tena.
I repeat.
Unapoangalia makosa yako, unakuwa nafasi nzuri sana ya kumpendeza Mungu.
When you look at your wrongness, you have a good chance of pleasing God.
Watu wanaojihesabia haki mbele za Mungu, watu hawa huwa wanakosa baraka kubwa kubwa mbele za Bwana.
People who count themselves righteous before God, these people lack great blessings before the Lord.
Watu wanaojiona kwamba wao hawana makosa, wao ndio wanafaa wakati wote.
The people who see themselves as the not wrong, they are the ones that are fit at all times.
Watu hawa hukosa baraka za Mungu sana.
They lack God's blessings mostly.
Wakati fulani Ayubu, ukisoma kitabu cha Ayubu sura ile ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5, tunaona mtu aliyekuwa amefanikiwa sana kwa nyakati zake Ayubu,
At times, Job, when you read the book of Job, chapter 1, from verse 1 to 5, you see somebody who had prospered mostly in his time,
namna ambavyo maisha yake yalivyokuwa ya kutathmini mara kwa mara.
how his life was of assessment from time to time.
Anajitathmini mwenyewe, lakini pia anatathmini kwa habari ya familia yake,
He assessed himself, but he assessed of his family, wife and his children.
mke wake, watoto wake. Tayari ana connection nzuri sana na Bwana,
He had a good connection with the Lord,
lakini hataki kumkosea Mungu, iwe ni yeye mwenyewe binafsi au watoto wake.
but he didn't want to go wrong against God, whether it was him himself or his children.
au mke wake.
or his wife.
Kwa hiyo alikuwa tayari akigundua kosa au hata hajagundua, yuko tayari akaombe rehema, akaombe masamaha mbele za Mungu, hata kwa gharama ya kutoa sadaka, yumkini ampendeze Mungu katika maisha yake.
So when he recognized error, he was ready to ask for mercy, to ask for forgiveness before God by the cost of giving offering. So he pleases God in his life.
Ayubu sura ya kwanza, twende wote.
Job chapter 1.
Ayubu sura ya kwanza, tuanzie mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Job chapter 1, from verse 1 to 5.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Read in the name of Jesus.
Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kisha walizaliwa kwake wana saba na binti watatu. Mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyo alikuwa mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Mstari wa 4. Nao wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake. Nao wakatuma na kuwaita maumbu yao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao. Sasa zingatia mstari wa 5. Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusogeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani, angalia hiyo kwani hiyo, kwani Ayubu alisema yumkini, maybe, yumkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Bwana asifiwe sana.
Praise be to the Lord.
Pamoja na utajiri aliokuwa nao Ayubu,
With the richness that Job had,
maandiko yanataja mali za Ayubu.
the word lists
Ule mstari wa 3 anasema alikuwa na kondoo 7,000, ngamia 3,000, jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani mwake wengi sana.
property of Job in verse 3. He had 7,000.
Utajiri huu wote wa Ayubu unatajwa kwenye Biblia kwa ujumla wake,
All this richness of Job was listed in the Bible in the goodness.
unatajwa kwa ujumla wake kwamba alikuwa amefanikiwa punda wengi, ngamia wengi, ng'ombe wengi. Na hawa wote hawa Ayubu alikuwa anajua amewapata kutoka kwa Bwana. Alijua sio akili zake, alijua sio kwa nguvu zake, alijua sio kwa mali zake. Na akaona iko haja kila wakati niwe nayatathmini maisha yangu, niwe nayaangalia maisha yangu, mimi na wakazi wa nyumbani mwangu, mimi na watoto wangu, mimi na mke wangu. Maandiko yanasema watoto wa Ayubu walikuwa na kawaida ya kufanya karamu kila siku. Walikuwa wanakwenda nyumba ya kila mmoja mmoja. Leo wakienda katika nyumba ya Yemima wanafanya karamu, wanakula, wanakunywa, wanafurahi. Kesho wakienda kwenye nyumba ya mwingine hivyo hivyo, kwa wakiume na wakike. Na maandiko yanasema Ayubu sasa alikuwa anatathmini maisha yake kiroho na ya watoto wake. Akawa anasema yumkini hawa wanangu wamefanya dhambi. Angekuwa hawezi kutafakari, kutathmini maisha wanayoishi wanawe na yeye mwenyewe, asingeweza kusema yumkini hawa watakuwa wamefanya dhambi kwa sherehe sherehe zao. Uwe hai, uwe hai. Tathmini ile ya Ayubu ya kuwafikiria wanawe, kujifikiria mwenyewe, ilimsukuma aende madhabahuni pa Bwana akiwa amekamata sadaka za kila mmoja wao. Wende ikawa katika nyumba ya mkubwa, wamekula wamepitiliza, wamekunywa wamepitiliza, Kwa mawazo yao huenda ikawa wamemkosea Mungu, kwa fikra zao huenda ikawa wamemkosea Mungu. E Mungu, naomba uwarehemu wanangu, rehemu na nyumba yangu e Bwana. Na hizi ni sadaka yao kuanzia mdogo mpaka mkubwa, au kuanzia mkubwa mpaka mdogo, uwatakase. Maandiko yanasema Bwana alikubali sadaka za Ayubu za utakaso kwa ajili ya wanawe. Maandiko yanasema akafanya hivyo siku zote, kila siku akawa anafanya hivyo. Sasa kipindi hiki ni kipindi ambacho unahitaji kujitathmini kama Ayubu. Kuanzia Januari, achana Christmas ya jana na juzi, wewe ndio umesalimika, Mungu ndiye anajua moyo wako. Lakini Januari mpaka Disemba hii, mangapi umeyapitia hapo? Kuna wengine wameacha kumtumikia Mungu katikati hapo. Kuna wengine wamevunja ndoa katikati hapo. Kuna wengine wamekataa watoto katikati hapo. Kuna wengine wamevunja uchumba katikati hapo. Kuna wengine wamemwacha Mungu wakaenda kwenye ushirikina katikati hapo. Lakini je, Mungu anawatazamaje watu hawa? Hawahitaji? No, Mungu anawahitaji. Mungu anawataka, anataka mioyo yao iwe na tathmini. Anakutaka uwe na tathmini, ujitathmini. Hebu jiulize, wewe ni wa thamani sana kuwepo mpaka dakika hii? Wewe unafaa sana kuwepo mpaka saa hii? Pamoja na uovu ambao umemfanyia Mungu, pamoja na kumzilia ulikomzilia Mungu kwa baadhi ya vitu. Kuna watu wamebarikiwa mwaka mzima, lakini wamekuwa wazito kumtolea Bwana zaka na shukurani. Wengine wamefika mbali wakaongea vitu vya ajabu dhidi ya Mungu. Je, Mungu anapokutazama moyo wako anakuwazaje? Anakuwaziaje? Anakufikiriaje? Anakufikiriaje? Na mpaka saa hizi bado unapumua, bado unaishi, uko hai. Ni majira ya kujitathmini vizuri. Tupo kwenye kipindi cha hatari. Usiishie kufurahia tu. Kipindi hiki cha mwisho mwisho ni kipindi ambacho unahitaji kunyenyekeza hata kwa unafiki mbele za Mungu. Mungu nisaidie, Mungu ni rehemu, Mungu nisaidie, nivuke hapa, nivuke hapa, niuone mwaka. Si kazi ndogo kuvuka mwaka. Mwambie mwenzako, si kazi ndogo kuvuka mwaka, usichukulie kawaida. Mwambie, mwambie tena. Mwaka 2020 umekuwa na changamoto nyingi sana. Nyingi, changamoto za kiuchumi, changamoto za magonjwa ya ajabu ajabu. Watu wamekuwa lockdown katika nchi zao. Corona, Corona ikapelekea watu kufungiwa ndani. Nchi nyingi zikafungwa. Watu hakuna kusafiri. Watu hakuna kwenda kwenye sherehe. Mwaka huo tumepoteza wapendwa wetu wengi, marafiki, ndugu, wachungaji, maaskofu, mitume, sijui wainjilisti, manabii wengi wamekufa kufa. Walimu wa neno la Mungu, madaktari, manesi. Kipindi hiki, lakini wewe unapumua mpaka sasa. Wewe upo mpaka sasa. Hivi kwa nini usitathmini maisha yako ukasema kwamba Mungu, hivi mimi ni wa thamani kiasi hicho? Wale waliolala mauti, waliokwenda ni wabaya kuliko mimi mpaka niendelee kuishi? Hebu jitafakari mwenyewe. Je, haustahili wewe kwenda mbele za Mungu na kumwambia Mungu, naomba unirehemu, naomba unisamehe? Kuzaliwa kwa Yesu sio kwa kufanya uovu. Hatumsherekei Yesu kwa ubaya na uovu, hapana. Tunamsherekea Yesu kwa uzuri na utakatifu. Yesu amekuja kutusamehe dhambi zetu, kutukomboa katika dhambi. Yesu amekuja kutuponya, kutufungua. Amekuja ili tuokolewe dhambini, amekuja ili kutuponya magonjwa yetu, amekuja ili kutufungua na vifungo vya nguvu za giza. Lakini sasa sisi tunakumbatia uovu, tunakumbatia ubaya na tunataka tumalize mwaka na huo ubaya. Hapana ndugu zangu, kila mmoja amtafakari Bwana, amwambie Bwana, nisamehe na maisha yangu.
Huenda ikawa Mungu anataka akupe vitu vya upekee kabisa kuliko vya mwaka 2020. Ndio maana amekuachia uhai. Hajakuachia uhai kwa bahati mbaya. Kuna kusudi lake unatakiwa ulitimize, aidha mwishoni mwa mwaka huu au mwaka 2021. Liko kusudi, ndio maana uko hai. Huu mwaka huu unaisha. Kama kuna kipindi wanasiasa wanahitaji kutubu, ni kipindi hiki. Wametuvuruga. Mmetuvuruga sana wanasiasa. Na mkatubu kweli kweli, nasema kama prophet. Sio juu juu. Muende kama ni kwa maaskofu wenu, kwa wachungaji wenu, kwa mapadri wenu, mkatubu kweli kweli. Fujo zimekuwa nyingi, mambo ya ajabu ajabu. Watu wameahidi vitu vya ajabu ajabu. Kuna wengine wamepata matatizo mengi. Kuna wengine ambao tulikuwa tunawaamini katika mienendo ya upole wamefanya vituko. Wamefanya vituko vya ajabu. Ni muda huu wa kutengeneza maisha yao. Waende wasimzoee Mungu, wasitembee na Mungu kama vile ni babu yao fulani hivi. Hapana, Mungu ni Mungu wa kuogofya, Mungu ni Mungu wa kutisha, Mungu ni Mungu ambaye ana uwezo wote wa kuzima pumzi ya mtu. Lazima waende wakatubu mbele za Bwana. Na ikiwa, nisikilize, na ikiwa wanahitaji kweli kufanya mambo kwa usahihi kwa mwaka 2021 na kuendelea, iwe wale walioingia madarakani au wale ambao hawakuingia madarakani, lazima wakatengeneze maisha yao kutoka mioyoni mwao na Mungu. Nasema lazima, sio ombi, lazima. Hatuhitaji viini macho wala maigizo. Mungu hahitaji maigizo. Hahitaji maigizo kwenye dini. Hahitaji maigizo kwenye kanisa. Anahitaji watu wanaotubu kutoka ndani. Kutoka ndani. Mungu, mimi ni mwenye dhambi, nimekosea, nimeiba, nimeongopa, nimefanya zinaa, nimeua, nimefanya hivi, naomba unisamehe. Haya, nimekusamehe, sasa ingia katika line yangu ninayoitaka. Yes. Yes. Ndicho ambacho Mungu anakihitaji. Ndicho ambacho Mungu anakihitaji. Sasa hivi nikisema habari za wanasiasa wajitathmini pia, nasema kutoka moyoni kabisa. Atakaelewa anielewe, asiyenielewa shauri yake. Na mimi mbele za Mungu nimeshanawa. Maisha yangu mimi ni kazi ya Bwana. Maisha yangu mimi ni wito. Ukizani kwamba Suguye ni muoga, umepotea. Mimi sio muoga. Mimi niko tayari kwa chochote. Sio muoga mimi. Sina uoga. Kwenye neno la Bwana sinaga uoga. Nikikwambia A ni A, B ni B. Nikikwambia C ni C, C ni C. Full stop. Ukiwa nimekaa kimya ujue Mungu hajanipa, akinipa neno nakwambia. Uwe hai. Uwe hai. Uwe hai. Tutubu kwa jina la Yesu. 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 Tutubu. Hii ni sauti ya mtu sio aliaye WRM, aliaye nyikani. Inaitaka Tanzania na wanasiasa na viongozi wa serikali waende wakatubu kabla mwaka haujaisha. Kabla mwaka haujaisha. Kama wanasikia sauti ya kinabii za kiprofesi za nini, nilianza kutoa prophecy za corona hapa tutakavyovuka. Oh, sinaga proud. Walifunga nchi nzima, Mungu ndiye anajua, lakini nasema mimi WRM tulipiga magoti tukafunga hapa maombi ya mnyororo hapa.
Hatukwenda sehemu nyingine yoyote. Mnakumbuka? Nikatoa unabii mapema kabisa mwanzoni kwamba hii inaenda kuisha katika nchi yetu. Ngoja niwaambie kitu kimoja, nyinyi hamjui tu. Kuna watu sasa hivi wanapata shida. Wakati wenzetu wanalia, mnamsikia? Wakati wenzetu wanalia wanamhitaji Mungu. Nilikuwa namwambia mama jana, mke wangu, nikamwambia unajua Tanzania tuko kama watu wa Gosheni. Unajua Gosheni kwenye Biblia, wana wa Israeli, Mungu alipokuwa anaipiga nchi kwa tauni, aliwatenga wana wa Israeli akawaweka sehemu inaitwa Gosheni. Mungu akasema kwamba tauni haitaingia Gosheni kwa sababu kuna watu wangu. Kwa hiyo kote watakao wanakufa na tauni, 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 lakini watoto wa Mungu Israeli wako Gosheni, wako wanatamba Gosheni, wanakula maziwa na asali, wanacheza, wanaimba, yani hawana wasiwasi. Vifo viko kule nje, wao wako Gosheni. Tanzania Gosheni, Tanzania Gosheni, Tanzania Gosheni, Tanzania Gosheni. Na WRM ndio mlango wa Gosheni. WRM ndio mlango wa Gosheni. WRM ndio mlango wa Gosheni. Kraskora mayalahataso. Hawezi ukawa hapa alafu ukawa una kauli. Kuwa na kauli moja. Kauli yako iwe, mimi niko mahali ambapo Mungu amenitunza, sitakufa bali nitaishi. Sitakuwa maskini bali nitakuwa tajiri. Sitakuwa dhaifu wa magonjwa bali nitakuwa mwenye afya. Wakati wengine wanaugua, wewe hautaugua. Wakati wengine wanakufa kufa, wewe hautakufa. Wakati wengine wanakuwa maskini, wewe hautakuwa maskini. Wakati wengine wanaachana, wewe upendo na mumeo utaimarika. Uko Gosheni. Uko Gosheni. Uko Gosheni. Uko Gosheni. Tunapoendelea kutathmini maisha yetu kama mzee Ayubu na familia zetu, lazima tuingie kwenye fahamu za Mungu. Tujue Mungu anapotuachia miaka hii, katuachia mwaka juzi, mwaka jana, mwaka huu, tunataka tuingie mwaka mwingine, huwa anatupima vipi? Jitathmini pia, sio tu kwa ubaya wako kwa Mungu, tathmini na matendo unayoyafanya kama yanazaa matunda. Matendo yako mazuri yanazaa matunda mazuri. Maana matunda mema ni tabia njema, matunda mazuri ni tabia nzuri. Wewe ni mti uliopandwa katika bustani ya Mungu ambayo ni dunia. Ni mtu, lakini wewe ni mti kwenye dunia, umepandwa na Mungu. Na Mungu anataka kuone ukiwa unazaa matunda, unakuwa na good character za kumtumikia yeye, kumpenda yeye, kuwa mtu wa maombi, kumfuata yeye, kuwahurumia wengine. Lakini anapokutazama sasa, anataka kuongezea mwaka mwingine. Anaangalia moyo wako, anaangalia matendo yako, anaangalia huduma na karama alizokupa. Angalia Luka sura ya 13. Luka 13. Anzia mstari wa 6 mpaka mstari wa 9. Luka 13 6 hadi 9. Biblia inasema hivi. Akasema mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu. Akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Ukate, mbona hata nchi unaiharibu? Akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao, hata niupalilie, niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo ukate. Bwana asifiwe sana. Sikiza kwa makini. Mfano hauzungumziwi mti wala matunda hapa.
wala shamba dogo la mzabibu. Mfano huu anautoa Yesu hapa wa mtunza shamba na mzabibu ulio shambani, amina, mtini ulio katika shamba la mzabibu, unazungumziwa ulimwengu na mwanadamu aliye katika ulimwengu, na mtunzaji wa shamba anazungumziwa prophet, na mwenye shamba anazungumziwa ni Mungu mwenyewe katika jina la Yesu. Nisikilize, eh? Nisikie sasa. Anasema hivi, nitakupa connection. Mtu mmoja alikuwa amepanda mtini katika shamba la mizabibu. Mtini wazungu wanaita fig tree. Fig tree katika nchi zetu huku kuupata ni mtihani. Inapatikana mashariki ya mbali, Palestina, Israeli, Misri. Amen. Ndio unapata. Na matunda yake ni vidogo vidogo, hata mabibo yale makubwa ni kama korosho fulani kwa ukubwa wake, lakini sio kama korosho, ni kama bibo, kama bibo fulani, lakini sio bibo. Sio nitolee mfano gani, lakini hivyo hivyo. Ila ukikipasua ndani sasa utakuta kina vimbegu mbegu vidogo vidogo kama vya uwele, na ukila ni vitamu mno, vitamu mno, yani utafikiri vile asali fulani hivi. Huyu mtu anasema zabibu hamna asiyejua, si ndio? Hizi hapa. Sawa eh? Si tunaenda kwa mifano? Ehe, sasa huyu mwenye shamba alikuwa na shamba la zabibu, na ndani ya shamba la zabibu akawa amepanda mti wa tini. Huo mti wa tini huo unazaa matunda ya tini. Kwa hiyo ndani ya shamba kulikuwa na mtini. Ukisoma haraka haraka haujui mtini nini, utasema tu ulipandwa mti. Utafikiri anazungumzia mti, kumbe ni mtunda. Ni mti wa matunda. Kwa hiyo ndani ya shamba kulikuwa na mtini umepandwa. Sasa ule mtini, mwenye shamba akaja mwaka wa kwanza ambao ulikuwa ni mwaka wa kuzaa matunda. Akasema, wow, nitapata matunda ya tini, nitakula. Mwaka wa kwanza ametazama, hakuna matunda ya tini, akaondoka. Akaja mwaka wa pili, akatafuta, hey, sasa nitapata matunda ya tini, akakosa. Akaondoka. Lakini ukiangalia majani yamenawiri vizuri kabisa, yanashawishi kwamba nikitazama siwezi kukosa matunda ya tini. Akaja mwaka wa tatu, akakosa tena matunda ya tini. Sasa akamwita mtunza shamba. Akamwambia, bwana wewe njoo. Anasema, ndio anasema hapa, huu ni mwaka wa tatu ninakuja natafuta matunda ya tini ninakosa. Anamwambia, mbona huu mtini unaiharibu nchi? Yaani umekaa tu kwenye ardhi hauna faida yoyote. Mbona unaiharibu nchi? Hebu ukate uondoe kabisa, yabaki tu mazabibu. Hayo ni mawazo ya mwenye shamba, anamwambia mtunza shamba. Mtunza shamba akautetea mtini kwa mwenye shamba, anamwambia, bwana, hebu naomba uniachie mwaka huu tu, nitaupalilia huu mtini, nitauwekea samadi na kumwagia maji, alafu utakapokuja mwaka ujao ukikuta una matunda ya tini vema, usipokuta matunda ya tini basi ukate. Maana yake nini? Mwanadamu ambaye amewekwa chini ya jua amewekwa kwa makusudi ya kiungu. Wewe unayenitazama upo kwa makusudi ya kiungu, hauko kwa bahati mbaya, huko ili kutimiza mapenzi ya Mungu hapa duniani. Haujazaliwa Kwa bahati mbaya, wewe sio ng'ombe. Hata ng'ombe yupo ili kumnufaisha mfugaji. Afike hatua fulani, ametunzwa vizuri, akamuliwe maziwa. Amekomaa, auzwe, watu wale nyama. Ngozi ikiwezekana iuzwe, watu wakawambe ngoma. Kwa hiyo ukimwangalia ng'ombe yuko kwa ajili ya kumnufaisha mfugaji. Maono ya ng'ombe ni kula kesho amnufaishe bosi wake. Anajua nitakufa tu, nitachinjwa tu, kama alivyo kuku. Sasa sisi wanadamu ni tofauti. Tumeletwa ili kuyatimiza makusudi ya Mungu hapa duniani. Hauko kwa bahati mbaya. Una jambo la kufanya hapa chini ya jua. Kuna watu wanakusubiri wafanikiwe kupitia wewe. Kuna watu wanakusubiri kupitia wewe wapate ajira kwenye kampuni yako. Kuna watu wanakusubiri wewe umjue Mungu waweze kuombea wapone kupitia wewe. Kuna watu wanakusubiri wewe uwafundishe mambo ya udaktari, mambo ya biashara ili wengine waweze kupona. Wanakusubiri wewe. Kuna watu wanahitaji ushauri, ushauri wa kisheria, ushauri wa kibiashara. Ndio maana wako wa business consultants, wako maadvocate, wapo katika mpango wa Bwana kabisa, ndio wamezaliwa. Kwa hiyo Bwana asifiwe, uwe hai. Hakuna ambaye kwa duniani hapa yani hana kitu, hamna. Kuna wengine wako hapa ni wachezaji mpira, yani mpira, yani yeye pesa yake ipo kwenye nini? Kwenye miguu, kwenye miguu, yani yeye maisha yake ni kwenye miguu. Kwa hiyo usipojijua wewe upo kwenye nini, utapata shida. Mwingine ni kwenye jembe. Unaweza ukamsomesha mtu, mwanangu nataka awe daktari, awe daktari, awe daktari. Akimaliza udaktari unashangaa anamwambia, natamani ni yani natajisikia kulima. Niwe na shamba kubwa nilime, alafu nianze kuangalia mazao yangu. Alafu baada ya hapo nitakuwa nasikia raha tu kama kuyauza hivi basi. Ndio wito wake. Ndio nini? Ndio wito wake. Ukimpeleka sehemu nyingine atakosea, atajikwaa tu. Yaani yeye maisha yake ndio hivyo. Akimaliza hapo anatakiwa awe mentor kwa wengine, awe coach kwa wengine, awe mwalimu kwa wengine. Mimi nimeitwa kwa ajili ya kutoa unabii kwako, kukufundisha. Nikimaliza hapa nikiwa nimerelax, nifundishe wengine wafanye kama mimi. Sema amen. Sema amen.
Kuwa wa kwanza kutazama video zetu, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya WRM TV.